Kwanza.
Wasalimie.
Yes. Tayari.
Yote
Hello, mambo vipi wateja wetu? Tunapenda kuwakaribisha sana kwenye brand yetu ya Planet Shopping na G Wholesale siku ya leo. Mbele yenu ni Planet Shopping. Tumewaletea jambo nzuri sana kwa siku ya leo. Hebu kata kwanza.
Hapo hapo ulipofika, wala uanzi upya.
Wewe endelea.
Endelea tu unachotaka kuongea. Anza na leo tuko na nani na nani.
Hizi kamera hizi.
Utazoea. Okay, hapo hapo endelea.
Okay. Siku ya leo tumeletea jambo nzuri sana mbele yenu ambapo tupo na mgeni wetu hapa. Tutaintroduce kwenu kama influencer wetu wa duka letu, mall yetu mpya kabisa hapa Sinza. Sasa tunaomba sana wateja wetu na wateja wa Planet Shopping na G Wholesale mwepo karibu nasi sana ili tuweze kufanya jambo nzuri sana na jambo liwe kubwa ili tuwafikie watu wote kwa wepesi na mpate huduma nzuri, kwa kila mtu apate huduma nzuri na muweze kufaidika na brand yetu ya G Wholesale na Planet Shopping. Tunapenda sana kuwakaribisha. Mbele yenu tupo na Lokole, Juma Lokole. Kwa hiyo huyu ni influencer wetu na mtakuwa mnapata information nyingi sana za kwetu kupitia kwake.
Okay, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu kwa kutujalia pumzi na afya njema kutufikisha siku ya leo hapa. Pili niwashukuru mabosi zangu, ndugu zangu, familia yangu mpya kabisa ambao naenda kufanya nao kazi kwa muda ambao tumekubaliana sisi kama wanafamilia ambao ni Planet Shopping and G Wholesale. Hii ni mall bwana. Kwanza mnajua mimi sipendagi kufanyaga vitu vya kitotototo, sipendagi kufanyaga vitu ambavyo ni olela olela, na nikienda sehemu kufanya kazi na mtu basi waga nimeshachunguza na nimejua vitu vingi. So niwashukuru kwa kuniamini na kuona kile ambacho nakifanya kwa watu, kuwafikishia ujumbe watu husika. Jamani, hii ni mall. Zingatia neno mall, na ukiambiwa mall basi zingatia, maana kuna mall na vibanda vya wakala. Hii ni mall. Kwanza mazingira yapo vizuri kabisa na ni sehemu ambayo mteja akija aoni kama kapoteza mzigo wake kuagiza kuja hapa Planet Shopping. So sasa hivi nitakuwa kama influencer wao kwa muda ambao kama nilivyowaambia ambao tumekubaliana. Hawa bwana sasa hivi tutakuwa tunajihusisha na mizigo kutoka China, biashara tofauti tofauti kutoka China. So utakaponiona ama utakapowaona mabosi zangu wapo China, ama mimi utakaponiona kama nipo China, basi ruksa kuagiza kitu chochote kile, chochote kile ambacho wewe unakitaka. Na ofisi zetu, raha kuagiza vitu kutoka China uwe na address, yani namaanisha ofisi. So natangaza jamani, yeye agiza agiza agiza, ofisi huna, mizigo haieleweki iko wapi, mara kwa shangazi, mara godown kwa mjomba, mara chumbani kwa bibi. Lazima unapoenda China hakikisha kwamba una ofisi nzuri na una more. Umeelewa? Zingatia more. Kwa hiyo ukituona China, ukiwaona mabosi zangu wapo China, basi usisite. Namba za simu nitawatajia, na chochote kile kinachohusiana na Planet Shopping na G Wholesale, basi mimi nitakuwepo kama msimamizi kwa muda huu. Kwa hiyo agiza chochote kwa bei rahisi kabisa. Bei rahisi kabisa, kuanzia pochi kama mnavyoona, ukiagiza heleni, cheni na vyote. Hii ni kwa wale wafanyabiashara, chochote kile, mpaka miti unaona humu ndani, ni mali yako wewe, unaweza kuja kununua. Vyote unavyoviona humu ndani vinauzwa kwa jumla. Wewe agiza tu kama unataka kufanya biashara, mwanafunzi upo chuo sasa hivi unatamani kuwa mfanyabiashara. Mama upo nyumbani umekaa, umekuwa mzigo wa familia, mumeo anakukimbia kwa sababu akili yako si nzuri, basi jiongeze, jiongeze kama wanawake wenzio, jiongeze kama vijana wenzio. Njoo hapa, sisi tutakupa madini, tutakushibisha mpaka biashara za kufanya. Sisi sio wachoyo. Tutakwambia basi fanya hivi, kama mtaji wako ni mdogo basi mtashare na wenzako. Kama wanachuo huko mpo mavyuoni, basi njoo hapa. Begi zako 10 tu, begi zako 10 tu.
Kwa 200,000 hujapoteza kitu chochote. Begi moja 10,000, mkiwa hata watu watatu, biashara mnaanza jamani, na ni good quality kabisa, ile grade 1 kabisa, good quality. Hutojutia kuchukua mizigo kwetu. Karibu sana Planet Shopping and G Who Sell, tunapatikana hapa Sinza, kijiweni kabisa, barabarani, jengo kubwa kabisa. Ukifika wewe usipate hata shida kuuliza bodaboda. Angalia tu juu mawinguni utaona jina kubwa Planet Shopping. Bas, ingia hapa ndani, tutakushibisha madini, uchukue mizigo yako ukaanze biashara. Raha ya umbea, umbea lazima uwe na kitu ambacho kinakuingizia pesa. Bando zimepanda. So mbea umekaa kitandani saizi unasoma comment, hapana. Wenzako wameamka asubuhi wanaenda kutafuta riziki, basi na wewe unatoka unaenda dukani kwako, unatoka unaposti biashara yako asubuhi, mchana unaendelea na umbea wako. Karibuni sana, nitakuwepo hapa. Chochote niulize, chochote nifuate, namba zangu za simu zinajulikana. Ehe, na location, na hii ndio ofisi yangu mpya. Karibuni sana. Bosi wangu, na huyu ni mkewe, kama hajamtambulisha huyu mkewe mtarajiwa. Hivyo.
Juma, samani na swali moja kwa nyinyi influencer na watu ambao pia wanapromote biashara za watu kwenye mitandao. Imekuwepo na kasumba moja ya wafanyabiashara wanawapa nyinyi influencer product zao mwatangazie, wanawaaminisha kwamba bana, waaminisheni kwamba wateja wetu kwamba hizi ni OG. At the end of the day unaenda kuipromote ile product yako kwenye mitandao, alafu wale owner wa zile OG, yani kwa maana kwamba unaweza kwamba bana, hii ni Louis V original, mara si hii ni Gucci original, lakini ukienda kuiposti wale wenye product original wanaenda wanakubani wewe.
Oh, yeah. Okay.
Hii imetutokea hata sisi, tuliposti product ya mtu wakatubani kutokana na tumewadanganya watu kwamba hii ni original.
Okay.
Wewe kama influencer ambaye pia unatangaza hizi nani product za watu, una maintain vipi? Una ushauri wako kwa wafanyabiashara ni ukoje?
Mimi kila siku waga nasemaga ukweli. Alafu katika kusema ukweli waga nawaambiaga kwa sababu yashatutokeaga. Na katika vitu ambavyo tumekaa na mabosi zangu tumezingatia hilo sana. Unajua, sasa hivi kumekuwa na changamoto ya akaunti nyingi sana za wafanyabiashara kupotea. Na hii na wao walishatangazaga kama Instagram washatangazaga. Kuna vitu wameweka. Twende mbele turudi nyuma. Si raia wa kawaida, si wasanii Tanzania, hakuna mtu ambaye anabeba au anavaa nywele original, hakuna. Nitafutie hapa. Hakuna. Ila tunazingatia grade. Kuna grade na grade, kuna grade 1, kuna quality, quality nzuri ambayo inakaa inadumu. Umenielewa vizuri? Lakini ukiniambia OG huko mtu anakuuzia kuanzia milioni 10, 15, 20, 25. Mtanzania gani na njaa hii tuliokuwa nayo anaenda kuvaa labda nywele ya milioni 30, 40 OG? Nani? Sijaona. Wanakuwaga tu wanaongeza masifuri. Umenielewa? Ila quality, ukiniambia quality grade 1 sawa. Tanzania tunaweza kuakizi hiyo milioni 5, milioni 6, milioni 2, milioni 3, hivyo ipo hivyo. Kwa hiyo yani wale walishaweka mipaka yao, umenielewa? Kwa sababu walishasemaga kwamba Afrika hawanaga branch ya kuuza hivyo vitu OG vya kwao wao, hakuna. Umenielewa? Tofauti na South Africa na hisi. South Africa ipo. South Africa kwenda mbele huko, lakini kwa Afrika hii sio Tanzania, Afrika nzima hakuna. Kwa hiyo ni kilio cha watu wengi. Sisi tumeweza kulimanage hilo na tunalizingatia kweli kweli. Sisi ni good quality, tunazingatia quality. Sijui nikwambia quality unaelewa? Quality nzuri ambayo hata mtu akiangalia sio rahisi anasema yes, wow, yule kabeba kitu, yule kavaa kitu, yule ana kitu. Umenielewa vizuri eh? Hivyo. Kwa hiyo usidanganywe, hakuna msanii anayevaa vitu original bwana.
Sasa kwa hiyo ile wafanyabiashara wengi wanasema tunauza OG original, hii sio fake, sio nini.
Na ndio maana akaunti zao zinapotea, na ndio maana wanakuwa wanagombana na wateja wao kwa sababu wanawadanganya. Uongo ni adui mkubwa sana katika biashara. Ukiwa muongo, hata wateja wanakukimbia. Kuwa muwazi, waelezee yaliyo mazuri, yale ambayo wewe umewaletea, basi watamiminika hapo. Umenielewa vizuri? Usiwadanganye wateja, wateja wasio wakudanganya, kwa sababu wanaambizana wale. Leo mwauzia kitu kimeborongonyoka, si anaenda kumwambia mwenzake, pale usiende shoga yangu. We, he, waongo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yani uongo ni sumu kubwa sana katika biashara.
Sawa, dada ataongea au tuendelee?
Ya, ataongea madam, ni madam.
Basi aongee kwanza, baadaye tutarudi tena kwako.
Sawa, hamna neno. Karibu.
Nina swali kwanza kabla ya dada.
Okay.
Tumeona baadhi ya wasanii ama watu ambao wanakuaga ubalozi kama hivi, anaweza akaja ubalozi miezi 6, Mwaka, lakini tukimaliza tu press tunakuta shughuli imeisha, hatuioni miezi 6 wala nini.
Imeisha hapo.
Kwa upande wa Juma ipoje?
Kwangu mimi nazingatia sana makubaliano ya pande zote mbili. Umenielewa vizuri? Mimi hapa mtaniona nimefika. Hii ni familia. Kwanza hata kusema balozi, kusema influencer, si kusema nini, nakosea. Mimi ni familia kwa sababu sijawajua jana wala juzi. Na katika moja ya vitu ambavyo mimi nazingatia, kwanza naanza kukutangazia mimi. Naanza kukutangazia mimi na kupeleleza si chini ya miezi 6, alafu baadaye unapokuja na jambo lako nakaa nalifikiria na watu wangu, alafu then nasema yes, hapa nimefika sehemu husika. Basi hamtochoka, si miezi 6, hii ni familia. Hapa nipo kwangu. Karibu.
Kwa G Wholesale, ni CEO wa G Wholesale China. Tunahusika na uagizishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka China kwa bei za jumla. Yaani kwa wafanyabiashara wadogo au wakubwa tunaagiza bidhaa tofauti tofauti kwa bei za viwandani na tunazingatia quality ya mzigo. Yeah, ndo kitu ambacho tunazingatia. So kwa yoyote ambaye anahitaji kuanza biashara, chimbo ndo hili. Tunapatikana hapa Sinza Kijiweni, mataa kabisa. Ukishafika hapa utaona mabango yetu. Tuko hapa tunawahudumia vizuri kabisa. Tunawapenda wateja wetu, karibuni sana mwagize mizigo. Tunaagiza mizigo yote. Ukiangalia kwenye peji yetu pale tunakuwa tunapost mizigo ambayo ipo kwa oda kwa muda huo. So karibuni sana kwa wale ambao wanahitaji kuanza labda biashara au wanahitaji bidhaa kutoka China kwa bei ya jumla. Sisi ndo tupo tunahusika na hizo biashara. So karibuni sana, kwa uaminifu mkubwa tunafanya kazi vizuri. Karibuni.
Na swali, mnajitofautisha vipi na wafanyabiashara wengine? Kwamba sasa mtu akisema akisikia leo duka lenu anajua bana utofauti wa wafanyabiashara wengine na hawa ni vitu tofauti kabisa, yaani kitu cha special ambacho kinaweza kumvutia mteja akashawishika akaja kununua product kwako.
Kwanza sisi bei zetu ziko ni affordable kwa kila Mtanzania ambaye anahitaji kuagiza mzigo au ambaye anahitaji kufanya biashara. Lakini pia tunazingatia quality ya mzigo. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka China.